Maanake mgonjwa katika ajabu, kitu kikitamani haswa huwa pana afia ndani yake. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, msimnyimeni mgonjwa akitamani kitu, msimpeni kwa wingi, lakini msimnyimeni, sababu hatamani mgonjwa na mwanamke mwenye mimba, nafsi yao huambia. Ukimwona mwanamke pengine anakula mchanga, anakula nini, mtama, huwa kuna kitu kimepungua katika kumuumba mtoto wake, lakini usimwachie kwa wingi, sababu nafsi ukimwachia kwa wingi hudhurika. Mwache kidogo kidogo, lakini mchanga asile. Tafuta vitu ambavyo kwamba vinaweza kurejeza ile nguvu ya mchanga, sio mchanga wenyewe. Mchanga wenyewe hauliwi, mchanga ukiliwa ni madhara tu, kwa sababu mwanamke mwenyewe anaongozwa. Kusikia ile miko si miko, maanake kuna kitu katika kumuumba mtoto kimepungua. Sasa akitafuta, pengine atakipata katika tufaha, pengine atakipata katika nazi, pengine atakipata katika mchele mbichi, pengine atakipata katika ndizi. Utamwona mwanamke apenda, na pengine utamwona anakuna mate yake mwenyewe. Kwa sababu hiyo huachwa. Na mgonjwa kadhalika akitamanicho apewe.